Kikao maalum cha Baraza la Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kimepiga kura kumwondoa madarakani mstahiki meya wa jiji hilo Isaya Mwita kufuatia tuhuma zinazomkabili za matumizi mabaya ya ofisi, kushindwa kusimamia fedha za halmashauri ikiwemo shilingi bilioni 5 za mauzo ya UDA na hivyo kuisababishia halmashauri hiyo hasara. Mwanahabari wetu Juliet Robert ana taarifa zaidi.
Amesaini hayupo. Nani amesaini? Nani amesaini? Nani amesaini? Yuko wapi Mshamu? Mshamu yuko wapi humu? Tunataka tumuone Mshamu humu. Mshamu yuko wapi? Tunataka tumuone Mshamu.
Ni katika ukumbi wa Karimjee, kikao kikilazimika kusimama kwa muda baada ya meya wa Ubungo Boniface Jacob na baadhi ya madiwani wa upinzani kudai kwenye kitabu cha mahudhurio kuna jina la mtu ambaye hayupo kikaoni kinyume na utaratibu.
Mnafoji, mnafoji.
Namfuta.
Kwani mnafoji?
Askari, kachukua kile kitabu, lete nimfute Mshamu.
Tunafutaje?
Lete nimfute Mshamu.
Amesainiwa. Tumefutaje? Tunafutaje mkurugenzi?
Namfuta.
Ah, unamfutaje na tumesha saini?
Sijahudhuria.
Nani amefanya? Nani amesaini?
Jeshi la polisi ambalo muda wote liliweka ulinzi nje ya ukumbi huo likaingilia kati kutuliza na ufafanuzi juu ya utaratibu ukatolewa.
Mimi sikilizeni, nitamuuliza meya. Meya ataniambia, je, wanaotakiwa kuwepo humu ni wale walio saini au ambao hawajasaini?
Kilichotokea hapa na ni kwamba kwanza kumetokea matatizo ya kikanuni. Naomba
Twende taratibu, ni maswali ya kawaida.
sawa, ni tuna mamea 6 na wajumbe wengine wasiopungua 15 kutengeneza kolamu yetu watu 26. Ili kupata 2/3 ya baraza hili ni watu 17 kuelekea 18, lakini tunasema cut point ni 17. Sasa kilichofanyika hapa, ama kwa bahati mbaya, na asilaumu sana naibu, unaweza kwa sababu umeona daftari, ni kwamba hukuweza kuona wajumbe walioko hapa. Mshamu hayuko hapa. Sisi tumeshakaa tukaamua tunarudi kwenye baraza, tuendelee na kikao. By the way, naibu, tutaenda kwenye upigaji wa kura. Kanuni zinasema kumuondoa meya itakuwa ni 2/3.
Baadhi ya wajumbe wa CCM nao wakadai hata ndani ya kikao wapo ambao hawakusaini mahudhurio, akiwemo meya wa Ubungo Boniface Jacob ambaye amedai hawezi kusaini kitabu ambacho kina makosa na hivyo kuamuriwa kutoka nje na mkurugenzi wa jiji Zipora Riana, ambaye pia alimtaka meya Isaya Mwita kutoongoza kikao kwani yeye ni mtuhumiwa.
Yeye ni mtuhumiwa, hatakiwi kuongoza hiki kikao. Na ndio maana anawaacha wajumbe wa chama chake wanafanya fujo ambao hawajasaini.
Mheshimiwa,
Kwa maana hiyo, kwanza mstahiki meya apishe kikao hiki kwa sababu ni mtuhumiwa.
saini
Ili nini? Wale kama hawajasaini watolewe nje.
Na hatimaye kura zikapigwa na matokeo yakatangazwa na naibu meya wa jiji la Dar es Salaam Abdallah Mtinika.
Kura zilizopigwa ni 16. Mjumbe mmoja ameomba udhuru, wajumbe wawili hawajapiga kura. Uamuzi wenu umepitishwa. Baada ya hapa kikao nimekifunga. Asanteni sana.
Vurugu zikazuka tena, upande wa upinzani ukipinga maamuzi yaliyotangazwa wakidai Isaya Mwita bado ni meya kutokana na akidi ya theluthi mbili ya wajumbe inayohitajika ili kumwondoa meya kutotimia na kusababisha diwani wa Tabata Patrick Asenga kuchukuliwa na jeshi la polisi.
Maamuzi yanatakiwa 2/3 ya wajumbe wa baraza lile 17 ndio baraza maalum. Kwa hiyo 2/3 ya 17 mtapiga mahesabu mtapata ngapi?
mimi bado sijaondolewa kwa sababu ili niondolewe ni 2/3, na iko wazi. Kanuni ya 84 imesema 2/3 ya wajumbe wote wa baraza ndio watakaomuondoa meya. Sasa mimi naona pale bendera imeshashushwa, maana kwamba hata gari lenyewe limeshanyang'anywa. Ni aibu.
Nyuma yangu ndio gari ambalo kwa sasa analitumia Meya Isaya Mwita na alifika nalo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kusikiliza uamuzi wa maombi yake ya kutaka mahakama izuie kuondolewa umea katika jiji la Dar es Salaam. Lakini hakimu anayesikiliza kesi hiyo Janet Mtega amesema kwamba badala ya kutoa uamuzi hii leo atatoa uamuzi Januari 10 mwaka 2020 saa 5 asubuhi, kwa kuwa leo alikuwa bado hajamaliza kuandika. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, naitwa Juliet Robert, ITV.